Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumanne, wiki ya kwanza ya Kwaresma. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Nabii Isaya sura ya 55 mstari ule wa 10 hadi ule wa 11. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile 6 mstari wa 7 hadi ule wa 15. Wapendwa wana wa Mungu, unapoyasoma masomo haya na kutafakari, unagundua jambo hili: wema na utayari wa Mungu na wajibu wetu sisi kujibu wema huo na utayari wake kwetu, na hasa swala zima la kusamehe. Katika somo hili la kwanza tunaona wema huu wa Mungu katika matendo yake mema na yasiyobagua. Nasema mvua na theluji huimwagia au idondoka katika ardhi, na viumbe vyote vyenye kukua vinakuwa kwa sababu ya ile mvua na theluji, haibagui kiumbe chochote. Kwa maneno mengine, kwa mvua hiyo na theluji, mbigili zinaota, miti ya matunda yanaota, maua mazuri yanaota kama rozi na kadhalika. Na haya yote yanakuwa hivyo kwa ajili ya wema na utayari wa Mungu. Kama kweli yeye ameviumba na amependa viwepo, basi havibagui. Manake kila mmoja wetu amepewa nafasi ya kumrudia katika wema, licha ya asili ya hivyo vinavyoonekana kuumbwa vina mapungufu yake. Na hili ndilo Yesu analoongea katika mwinjili Mathayo sura ile ya 13 mstari ule 30. Ilipogundulika magugu na ngano vinamea pamoja, na wafanyakazi wale katika shamba lile walitaka kuving'oa, akasema yaache magugu na ngano yamee mpaka siku ya mavuno, ndipo ngano na magugu vitatengwa. Maana yake nini? Mungu muda wote ni mvumilivu, anatupa nafasi ya kujitazama, kubadilika. Ni Mungu wa huruma, ni Mungu anayesubiri mabadiliko yetu ya ndani na turudi katika lengo lile alilotuumba, kwamba tumpende, tumtumikie na mwisho turudi kwake. Tumpende, tumjue, tumtumikie na mwisho turudi kwake. Hili ndio lengo la uumbaji wetu. Na katika process hiyo sasa, hatua hizo, kwa sababu ndani mwetu hakuchukua ule uhuru, kwa hiyo tunaweza tukamwasi, na katika uhuru huo tunaweza tukamrudia katika toba na unyenyekevu wa juu. Tunapoungama dhambi zetu na kufanya toba ya kweli, tunamrudia. Mlango wake haujafungwa. Na hili ndilo somo letu la kwanza. Na katika hayo sasa, angalia sasa kitu cha ajabu hapa. Vyote katika hivi viumbe vilivyoumbwa, iwe binadamu, wanyama, miti, mimea, vyakula, vimeumbwa ili kufaidiana. Na hiki ndicho anachoongea Mtume Paulo ile barua yake ya kwanza kwa Korinto sura ile ya 12 mstari wa 7, kwamba kila mmoja ameumbwa kwa kufaidiana. Na hebu angalia, ua rozi licha linatoa harufu nzuri, sio kwa sababu ya ile ua, ni kwa sababu sisi tunayovuta harufu hiyo. Angalia mti wa matunda, machungwa, maembe, ndizi, Unazaa hivyo si kwa sababu yake. Mchungwa si kwa sababu ya mchungwa, ni kwa sababu ya sisi kula, kupata vitamin na kadhalika. Kwa hiyo tumeumbwa ili tufaidiane. Na ukitambua hili ni kwamba uwepo wako, wito wako, nafasi yako katika umma si kwa ajili yako pase. Uko pale kwa sababu Mungu anataka uwepo, and you have to deliver something positive. Lazima utoe kitu ambacho ni chanya, sio hasi. Na hapa ndipo Mtakatifu Agustino aliposema tunapopewa majukumu hayo na umma wa watu, ni Mungu amewezesha hilo kupitia watu. Vox Populi, Vox Dei, sauti ya watu, sauti ya Mungu, sauti ya umma wa watu ni sauti ya Mungu. Na ndiyo maana tunasema katika tendo hili lazima tuheshimu sana, tuheshimu sana mawazo na maamuzi ya wengi katika usahihi wake. Tuheshimu hilo, tuheshimu sana. Si watu wachache tu wanaamua yani umilele na umilele wa watu. We human beings tuko tunapita tu, ni transitorio beings. Hapa duniani sio destiny yetu. Sisi tumeumbwa tuishi milele. Sisi ni raia wa mbinguni. Hapa tunapita. Kwa hiyo kama tunapita, tupafanye sehemu nzuri zaidi ya kuishi, kila mmoja kadri ya nafasi, wito na alichopewa Mungu. Hiyo ni sehemu ya kwanza, wema na utayari wa Mungu kwa viumbe vyake, habagui. Na katika hili sasa tunaambiwa huyu ndio neno, amesema hilo halitarudi kwake. Na hapa tunakumbushwa kama alivyosema Nabii Isaya ile sura ya 10 na ile sura 7 mstari wa 14 kwamba neno huyo na litatokea neno chipukizi, bikira atamzaa mwana na ataitwa jina lake Emanueli, yani Mungu pamoja nasi. Na neno hilo ndilo neno lililomulishwa na kukaa kwetu tunaposoma mwinjili Yohane sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3 na ule wa 14, kwamba neno kafanyika mwili akakaa kwetu, kumulishwa, incarnation. Na katika hilo sasa ndio tunaona utimilifu wa yale Mungu aliyoyafanya katika hatua mbalimbali katika historia ya wokovu wa mwanadamu, ambayo linakamilika kwake Kristo. Na katika ufunuo huu wa Kristo hakuna ufunuo mwingine mkubwa zaidi ya huu wa Mungu, na Kristo mwenyewe akiwa ndiye Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, leo katika somo hili la Injili tunapewa angalizo. Tunaposali tusipayuke payuke. Sala nzuri kwanza lazima iwe ni sala ya tafakuri, ni sala sahihi kwa matendo halisi. Na hapa maana yake tunapozama katika kusali, zama ndani mwako, jiangalie wewe, lakini vile vile ruhusu matakwa ya Mungu yafanye kazi ndani mwako. Ukifika katika hatua ya sala, sala hiyo itakuwa na baraka na neema. Wakati mwingine tunasali sana, lakini haturuhusu matakwa ya Mungu. Unaposali kutazama ndani mwako mapungufu yako, vile vile ruhusu matakwa ya Mungu yafanye kazi ndani mwako. Na hii ndiyo sala ya utakatifu. Sala ya utakatifu ni pale tunaposali kabisa, tunaposali tukiwa na uhakika tukishakupata, hata kama bado, kwa sababu Mungu wetu huyu anajua ni wakati gani wa kutupa, na anapotupa ni mara moja na inatosha.
Wapendwa wana wa Mungu, sehemu ya pili ya Injili hii baada ya kupewa angalizo hilo ni sehemu ile wanafunzi wake walipoomba wafundishwe ile sala. Anasema, na mnaposali sali hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Hii sala ya Baba yetu imebeba mahangaiko yote ya mwanadamu na majibu yake. Katika hiyo sala tunapata uzima. Tujalie riziki yetu ya kila siku. Inatupa mahusiano yetu tunavyotakiwa kuishi na wengine, na inatupa mapaswa yetu ya kufanya, na hasa hili la kusamehe. Ikiwa kipimo cha kupenda ni kupenda bila kipimo, kama anavyotufundisha Mtakatifu Agustino wa Hippo, vile vile kipimo cha kusamehe ni kusamehe bila kipimo. Na hii kusamehe, wapendwa, ni amri. Unajua, unaposamehe chochote kile alichokufanyia yote yule, sio kwamba unafuta aliyekutendea. Ni mpaka pale unapomsamehe mtu na ukakumbuka aliyekufanyia ukapata furaha, huu ndio msamaha tayari. Kwa sababu katika kusamehe unajitibu mwenyewe maumivu ya ndani na vile vile kumtibu yule aliyekutendea. Wakati mwingine waliotutendea haya mambo wao yani wameshasahau, wala wakati mwingine hata hawajui. Yani sisi tunaumizwa na kitu ambacho hata yule aliyotutendea wakati mwingine hajui. Kwa hiyo kusamehe ni lazima. Na tunaposamehe, wapendwa, sio kwamba tunasahau tuliotendewa. Ila tunapokumbuka tunauona utukufu. Tunauona utukufu wa Mungu. Na kusamehe ni kwamba hata Yesu anapotusamehe sio kwamba tunafuta mateso yake pale msalabani. Ila tunapotazama ule msalaba hatuoni tena mateso yale, ila tunauona utukufu. Kwa hiyo wewe unaposamehe, usipouona utukufu wa Mungu bado hujasamehe. Uone furaha kwamba umesamehe. Hilo ndilo linalohitajika kufanya. Na anatuambia msipowasamehe watu makosa yao, hata Baba yangu wa mbinguni hata wasamehe. Mke anakuambia, oh, mimi nimekusamehe lakini sitakusahau. Hata kama utanisahau basi ukinikumbuka uwe na furaha, uwe na amani. Huo ndio msamaha. Kwa hiyo tunapouona msalaba tusiache kuona utukufu wa Kristo. Na ndio maana siku ya Ijumaa Kuu, wakati msalaba ule uliofunikwa na kitambaa kile cha zambarau, maneno haya anayasema shemasi au padre: huu ndio ule mti ambao wokovu wetu umetundikwa juu yake. Njooni, njooni tuabudu. Mti, sio mti tu, mti ambao wokovu wetu umetundikwa. Na kwenye wokovu kuna utukufu. Na ndio maana nimesema hatufuti yale aliyofanywa Kristo, ila tunapoyatafakari na kuangalia aliyotutendea Mungu, tunauona utukufu. Na ndivyo hivyo tunapowajibika kusamehe. Unaposamehe na kuwa na furaha ndani mwako kwa tendo lile, unauona utukufu wa Mungu. Na hapa ndipo tunapojazwa neema na baraka za Mungu. Mpendwa, usimbebe mtu katika moyo wako na kichwa chako na akili zako. Ni mzito, atakubomoa. Chongea sakramenti ya upatanisho, uwe huru, uwe na amani, uwe na furaha. Hasa kipindi hiki tunapotafakari haya mambo makuu ya Mungu, mateso, kifo na ufufuko wake Kristo, tusiende tukiwa na hali ya hatia. Jipatanishe na Mungu ili ufurahie neema na baraka za kipindi hiki. Narudia, usimbebe mtu, usiishi hali ya hatia. Nenda kapatanishwe na Kristo. Na unapomsamehe mtu, ni vizuri ukamwambia nimekusamehe kwa 1, 2, 3. Mwambie, kwa sababu kwa kumwambia unamponya pia. Unamponya pia. Na hili Yesu mara nyingi hata katika uponyaji alikuwa anasema, Nami sikuhukumu, nami nimekusamehe, usitende dhambi tena. Hapa ndipo tunapojaza furaha na amani. Tumsifu Yesu Kristo. Tusali. Ee Bwana Mungu, tunasema asante kwa wema na ukarimu wako. Tunaomba Ee Bwana utupe neema ya kusamehe bila kujibakiza, ili tuweze tukaonja furaha hiyo ndani ya maisha yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nikutakie Jumanne njema, na usiache ku-LIKE, ku-SHARE, ku-SUBSCRIBE na ku-COMMENT. Asanteni sana.